Yeah, ukiachana na hiyo story bana, anasema kwamba yeye hajajitenga na Wakongo wenzie kama jinsi ambavyo watu wengine wanaona, na ndio maana kuna baadhi ya Wakongo ambao huwa wanakwenda kwenye bendi yake ya Bogos Music kwenda kuomba kazi, na huwa anaangalia kama huyu ana uwezo, huwa anampatia kazi, hana kinyongo. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakimuonyesha dharau, na yeye huwa anaonyesha dharau kwa sababu huwa yeye achukulia yani deal sana yule mtu ambaye huwa anamuonyesha dharau. Anazungumza kupitia E News ya EastAfricaTV. Nyoshi.
Mtu asikudanganye mpaka mtu atoe nyimbo yake moja ameme jua vocal tu mtu anafahamika kwenye vocal. Kama kuna nyimbo nini kusaidiana mwanadamu, tuimbe hiyo wasikie. Kusaidiana mwana 1 2 3.
Kusaidiana binadamu
Ni jambo la kawaida, kumsaidia mwanadamu ni jambo la heri. Kumsaidia binadamu ni
jambo la kawaida, kumsaidia mwanadamu ni jambo la heri.
Ila bado mwimbaji ni Nyoshi.
Kuwa ni mwema kwako, msaada unaotoa siku moja utakutokea puani.
Hii ndio ile sauti wewe unafanisha na Bella.
Unaotoa go
Msaada unaotoa siku moja utakubadilikia, huruma ulio nao siku moja utakubadilikia.
Usio na huruma sana nao siku moja utakubadiliki.
Usiwe na huruma sana.
Mako huruma kakuwa nayo sana. Watu unafanya unapatia watu kazi ama unasaidia watu kwa huruma wako. Lakini ile huruma wako pia utakuponza. Utakuponza sana.
Okay.
Yeah.
Wasanii pia wa Kongo ambao mko Bongo ni kama kuna kasi imepungua hivi mzee.
Na ni wasanii no, kama kasi napungua kwa wasanii walioko Bongo ni wenyewe bana, mimi kasi yangu haipungue.
Kwa sababu unatumika sana.
Ya mimi napenda kujibrandi. Nikasema kujibrandi na una tuko na bendi yetu kama Bogose. Lazima nipigane. Sasa mimi silala, mimi nalala usingizi sana. Lakini swala ya kazi mimi silalake. Nikizani uliona toka last week ulikuwa nitumia kwa mimi niko busy tu na mambo ya bendi. Paka mimi mwenyewe jana usiku nimekusitua. Bwana usisahau programu yetu. Ukoona najua kitu natakikana vile. Unaona usikuwa unasubiri tu akufanyizie kazi. Uko unasikia, inabidi pia na mimi nijifanyizie kazi ili bendi yangu iendelee kuonekana, mimi niendelee kama niko mjini. Sasa kama unasema wengine wamelala, ni yao wenyewe, labda wenyewe.
Hauna plani yoyote ya kufanya ngoma ama kolabo yoyote na wasanii wa Kongo wa dansi Bongo?
No, sina plan yoyote. Kwanza plan yangu niko nayo kwanza ni kukuza hawa vipaji unaona. Sio kama ni wadogo wadogo kuwakuza vipaji kwanza.
Ambao wengi wanaonekana hobi yao ni Bongo Flava.
Bongo Flava John aliwatoa. Na ndio maana unaona nyimbo zetu zinapendeza kwa sababu kuna hiyo mashairi za kisasa.
Okay.
Zile za kisasa. Unaelewa, na ndio maana unabidi hawa ukawatumia na utafaidika sana. Unaona nikasema nirudilie nyuma, unaona muziki uko unabadilika sana. Nikiza unafuata hii sebene, unaona iko tofauti sana. Uko unaona iko tofauti sana. Watu
kama ina ubongo flavor fulani.
Nakwambia Joma nasema iko tofauti, ikakuja kutoka juu watu wataelewa akasema kumbe Nyoshi anatumia akili sana. Unaelewa?
Wale wa Kongo unaona watakuchelewesha.
Nani? Sio asema watanichelewesha, kila mtu uko na strategy yao.
Lakini si kwamba yani tunachotaka ni kwamba msivimbiane.
Sio aseme kuvimbiana, kila mtu uko na strategy yake.
Lakini si tunasaidiana pale tunapokwama.
Kusaidiana vipi?
Wewe una ngoma tayari zaidi ya 4.
Tisolol, tisolol. Tizarau.
Ukiwa na dharau
Tisolol.
Hiyo tisololo ndio usielewe.
Ukiongea
Tunakuongelea.
Ukiongea na sisi tutakuongelea. Kama utuongelee na sisi hatuwezi ukatuzarau na wewe Tisolol, tizarau.
Tunakudharau. Onte solol. Onte zarau.
Kuna wakongwe wanamdharau rais.
Nani?
Wakongwe.
Unaona mara nyingi the boss The boss Mara tuseme mimi hata kama mtu akanizarau tajisikia vibaya kama watoto wangu naliozaa wakanizarau.
Is back. Boss is back.
Kwa sababu
wazazi wangu wakanizarau, hata Mungu mwenyewe, hata Yesu Kristo akanizarau, tajisikia vibaya. Lakini mwanadamu tu kunizarau tajisikia vibaya gani? Siwezi kujisikia vibaya.
kwani wanakudharau?
Wewe unasema sio ananizarau.
Yaani mimi ninachosema ni kwamba wewe si unajua kabisa hawa vijana unaweza ukawaambia vile utakavyo wewe, lakini when it comes kwamba nikichukua mkongwe nimweke hapa itakuwa ngumu
Ndani niko na Wakongo, si huyu mkongwe, huyu Huyu Mkongo bana, huyu nani Mkongo.
Ewa, huyu sawa.
Uko nasikia wengine walibaki nani nini, unaona kama niko na Wakongo mndani. Jo watu wanafika senyo sana Wakongo, watu wanafika sema Nyoshi hataki Wakongo, anapenda tu Kajite.
Kajitenga.
Mimi sijajitenga. Huko nasikia, unaona tuko kwanya ni nchi ya watu. Nchi ya watu usijiangalie tu binafsi kwa sababu wewe ni Mkongo.
Wale ambao haupo nao?
Wa wapi?
Yaani wale ambao wewe hupo nao sasa hivi kwenye
Mimi Wakongo wengi wanakuja kuomba kazi na niko na wengine wanakuja kuomba kazi, wengine na wachugua, wengine angalia kama wazo wake kondogo simchugui, au naona niko hapa mako wazo wao sasa uko vizuri sana. Ya ndio hivyo. Mimi siwezi kuzarau seme mimi wana sizarau Mkongo, sizarau sengine Mtanzania. Unaona kwanza mimi sikalake na madharau. Unajua we mwenyewe.
kabisa. Hivi issue za kina Nyoshi labda hivi na kumuona siku moja na Muumini hivi labda na Alichoki labda hatuna plan hiyo labda.
Plan ya nini?
Nyinyi si wote wanamuziki wa dansi?
Yeah.
Hauja plan labda hauna kitu chochote labda na Choki vya Muumini.
No, Muumini nikizana alikuja wiki 3 iliyopita kwenye show yangu, alitangaza pale kwenye concert kama tunapasha kuimba naye nyimbo, nyimbo yangu ya Otilia. Mtoto wa Tanzania
Kwa hiyo mna plan.
Murembo yule,
ana shepu ya kitusi, miguu ya kihaya,
Mna plan. Mna plan.
murembo yule,
Kwa hiyo kuna plan.
korogo
Kuna plan ya kazi na Muumini.
Kichaga.
murembo yule,
Yeah, hii nyimbo jo tutema na Muumini.
Tayari vitu viko sawa.
Ya iko saa tunesha ongee na bagi tu tuifanizie kazi. Mtu uko busy na mambo yake. Unaona hawezi kulaumu mtu kusema aseme labda hajaniona Nyoshi, hajamuona Tina. Hapana, kila mtu ana mambo yake. Hata na mimi naweza kwenda Kenya. Sio aseme nyinyi nikatafute mtu wote. Mimi naweza kufika pale kana mtafuta mtoto wangu Ricardo.
Kwa sababu wote mko ugenini, hauoni ni vyema mkitafutana
Tunaweza kwa ugenini pia hatujuane. Hata Ulaya ukienda tu Ulaya kila mtu kuna njia yake. Hata mimi wakati naenda Ulaya nakutana wa Kongo weko wengi lakini hatutambuane. Tunakutana tu kwenye mabaa pale, tunakutana kwenye nani Galerie Dixel pale, huyu anapita, huyu anapita, unajua kama huyu ni Mkongo. Yeah.
Huoni tatizo wewe kuja Bongo na kufanya kazi na baadhi ya wasanii wa Bongo bila kutafuta?
Ni vizuri sana kama anafanya kwa sababu anamtambua na msanii mzuri anafanya kazi na wabongo. Sio tu aje aseme akakuja paka anze kumtafuta Nyoshi. Na anaweza pia kunitafuta na mimi naambia leo niko busy na mambo yangu, endelea tu, akina furahi umefika, tutaonana, tutaongea kwenye simu, basi ni hivyo tu.
Pamoja na kwamba unafahamu nyimbo zake, unafahamu ni Mkongo mwenzio, hujawahi kufikiria kufanya naye kazi?
Sijawahi kufikiria. Sijawahi kufikiria. Yeah.